Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi, takwimu za karibuni zaidi zinaonyesha kwamba watu milioni 38 duniani walikuwa na virusi vya HIV kufikia mwaka 2019. Watu milioni 1.7 waliambukizwa virusi hivyo mwaka wa 2019, kuashiria kushuka kwa maambukizi hayo kwa asilimia 23 tangu mwaka 2010. Takriban asilimia 81 ya watu walio na virusi vya HIV kulingana na takwimu hizo walijua hali zao katika mwaka 2019. Asilimia 19 inayosalia, ambao ni takriban watu milioni 7.1 duniani, wakikosa kujitokeza kupimwa na kujua hali zao, na licha ya kwamba wanaugua virusi hivi hawana ufahamu. Kufikia mwisho wa mwaka 2019, watu milioni 25.4 walio na HIV walikuwa wanapokea matibabu ya kupunguza makali ya virusi hivyo ART, kuashiria kwamba watu zaidi ya milioni 12.6 wanaougua HIV/AIDS hawajaanza tiba. Kwa kuangazia vifo vinavyotokana na HIV/AIDS, watu 690,000 waliaga dunia ulimwenguni kwa ugonjwa huo na magonjwa mengine mshirika, ikilinganishwa na watu milioni 1.1 mwaka 2010. Wengi wa watu wanaougua HIV/AIDS ni kutoka mataifa ya ulimwengu wa tatu au yaliyo na kipato cha kadri, ikiripotiwa kwamba katika mwaka 2019 watu milioni 20.7 walikuwa na virusi hivyo mashariki na kusini mwa Afrika, watu milioni 4.9 magharibi na kati mwa Afrika, watu milioni 5.8 barani Asia na Pasifiki, na watu milioni 2.2 magharibi na kati mwa Ulaya na vilevile Amerika Kaskazini. Kwingineko, ushindi wa rais mteule wa Marekani JoeBiden majimboni Wisconsin na Arizona umethibitishwa baada ya kura kuhesabiwa upya Wisconsin na uthibitishwaji wa matokeo Arizona. Biden alimshinda Rais Donald Trump katika jimbo la Arizona kwa asilimia 0.3 ya kura zote zilizopigwa, ikiwa ni kura 10,500 pekee, hivyo kumfanya mdemokrati wa pili kwa miaka 70 kushinda jimbo hilo. Ushindi wa Biden, makamu rais wa zamani, katika jimbo la Wisconsin umethibitishwa baada ya sehemu ya kura zote zilizopigwa kuhesabiwa upya, na sasa Trump ana muda wa siku 5 kuwasilisha kesi kotini kupinga matokeo hayo. Hata ikatokea Trump akaibuka mshindi katika kesi atakayowasilisha mahakamani, hatakuwa na uwezo wa kubatilisha ushindi wa Biden, kwani jimbo hilo lina kura maalum za wajumbe 10 pekee. Kesi za Trump kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais uliofanyika Novemba 3 mwaka 2020 zimekosa kuzaa matunda katika majimbo ya Georgia, Michigan, Nevada na Pennsylvania, na licha ya kuwa rais huyo wa chama cha Republican ameendelea kudai kuwa kulikuwepo udanganyifu katika uchaguzi huo alioshindwa, siku za karibuni ameonekana kusalimu amri kwa shinikizo la kumtaka aondoke afisini. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.